Siku ile inakuja, hata hatutaki mukuje kwa maralis, mubaki Nairobi kwa bunge, mupigane na hiyo sheria, na wakituzidi tutaenda kotini, kwa sababu katiba inasema kila Mkenya ana uhuru wa kupata information yoyote popote alipo. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Ilbisil, tumeona serikali inacheza karata na elimu ya watoto wetu. Sasa wameleta mfumo unaitwa CBC ambao ni mzigo mkubwa kwa wazazi, mzigo mkubwa kwa wazazi. Sijui mama, sijui kata makaratasi nini, fanya hii. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutabadilisha huo mfumo, tumrudishie ule mmezoea na ule mnajua, ili watoto waweze kusoma sawasawa. Jambo la nne, hapa Kajiado nyinyi ni wakulima wafugaji. Tutahakikisha katika serikali ya awamu ya tano kwamba mkulima mfugaji anapewa kipaumbele katika kukuza uchumi wa nchi. Mtakuwa mnapewa pesa za mikopo wakati wa kiangazi, mnasaidiwa kulinda mifugo zenu, na wakati wa marketing serikali inawaletea soko karibu na nyinyi, ili msizunguke kwenda mpaka kule Athi River au kwingine, ili pesa ingie wapi? Mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwaomba, mnajua tuna deal na wadanganyifu. Vijana mkienda kupiga kura, sio kupiga kura peke yake, piga kura na linda kura. Mkiingia huko piga kura, mama na wazee warudi nyumbani, vijana mulinde doria ili kura zisiibiwe. Na mtu akijaribu kuiba kura, tutaonana na yeye mundu humundu, tutaonana na yeye mundu mundu. Wangapi wanasema hustler ndiyo the future of this country? Asante sana, Mungu awabariki. Kuna jamaa moja hapa aliniambia ongea Kizungu. Kizungu tutaongea kule kwa TV. Hapa tunaongea na wananchi wa kawaida. Sawa sawa. May God bless you. We love you all and we will move together. Thank you.
Haya, wapi? Mheshimiwa Gachagua yuko karibu ama tuko Paris? Okay, tupeane kwa Paris.
Asante sana.